Kenya William Ruto ameitaka Mahakama Kuu kulitupa nje pingamizi la mshindani wake Raila Odinga. Habari kamili. Luanda. Tume ya uchaguzi ya Angola imesema kuwa chama tawala nchini humo MPLA kimepata asilimia 51 ya kura zote, na kutokana na matokeo hayo chama hicho kimejitangazia ushindi. Chama kikuu cha upinzani UNITA, ambacho kulingana na matokeo ya awali kimejishindia asilimia 44.5, kimeyakataa matokeo hayo. Msemaji wa chama cha MPLA Rui Falcao aliwaambia mkutano wa waandishi wa habari mjini Luanda jana jioni kuwa kwa mara nyingine chama chao kimepata ushindi wa kutosha kuweza kuiongoza nchi bila matatizo yoyote. Mwenyekiti wa UNITA Costa Junior, ambaye pia aliwahutubia waandishi wa habari, alitupilia mbali alichokiita tofauti ya kikatili baina ya majumuisho yao ya kura na yale yaliyotangazwa na tume ya uchaguzi. Taarifa ya uchaguzi iliyochapishwa jana imeonyesha kuwa ni asilimia 45.65 tu ya wale wenye sifa ya kupiga kura waliojitokeza kufanya hivyo katika uchaguzi wa Jumatano wiki hii nchini Angola. Addis Ababa. Kituo kimoja cha utangazaji katika jimbo la Tigray nchini Ethiopia kimesema kuwa shambulizi la ndege za jeshi la serikali liliipiga shule ya chekechea jimboni humo jana Ijumaa na kuua watu kadhaa. Kwa mujibu wa kituo hicho, shule iliyoshambuliwa ni ya mjini Mekele ijulikanayo kama Red Kids Paradise. Kituo hicho cha televisheni cha Tigray kilionyesha picha za watoto na za watu wazima waliokatika viungo vya miili yao baada ya shambulizi hilo. Maafisa wa jimbo la Tigray wameliita shambulizi hilo kuwa ni la kinyama na kuongeza kuwa serikali ya Addis Ababa imejiadhiri yenyewe kwa kulenga majengo ya watoto. Serikali ya Ethiopia haikutoa kauli mara moja kuhusiana na shambulio hilo, lakini asubuhi ya jana ilikuwa imeapa kuchukua hatua dhidi ya miundombinu ya kijeshi ambayo ilisema ndio chanzo cha hisia za kupinga amani jimboni Tigray. Nairobi. Rais mteule wa Kenya William Ruto ameitaka mahakama ya juu nchini humo kulitupa nje pingamizi lililowekwa na mpinzani wake Raila Odinga la kukataa matokeo ya uchaguzi wa rais wa Agosti 9. Katika shauri lake kwa mahakama hiyo, Ruto alisema Odinga anayo historia ya kukataa matokeo ya uchaguzi wa rais na kuongeza kuwa Odinga alifanya hivyo mwaka 2007, 2013 na 2017, mara zote akidai kuwa ameibiwa kura. Katika pingamizi la muungano wa Azimio unaoongozwa na Raila Odinga, imeelezwa kuwa mwenyekiti wa tume huru ya kusimamia uchaguzi na mipaka IEBC Wafula Chebukati alishindwa kuzijumuisha kura 140,000. Majaji wa mahakama ya juu ya Kenya wanao muda wa hadi Septemba 5 kufanya uamuzi wao. Ikiwa watayafuta matokeo, uchaguzi mwingine unapaswa kufanyika katika muda wa siku 60. Ni taarifa ya habari za ulimwengu inayokujieni moja kwa moja kutoka DW mjini Bonn. Kiev. Kiwanda cha nyuklia cha Zaporizhia kinachodhibitiwa na Urusi kimeanza tena usambazaji wa umeme nchini Ukraine baada ya mojawapo ya mitambo yake 6 kuunganishwa tena. Hata hivyo, zaidi ya watu 18,000 katika makazi 72 huko Zaporizhia hawana umeme kutokana na uharibifu katika mitambo ya kufua umeme. Kwa wiki kadhaa sasa, Urusi na Ukraine zimekuwa zikitupiana lawama za kukishambulia kinu hicho kikubwa zaidi cha nyuklia barani Ulaya. Marekani imesema Urusi inapaswa kukubaliana na wazo la kufanya eneo hilo la Zaporizhia kutokuwa na shughuli zozote za kijeshi. Wakati huo huo, Rafael Grossi, mkurugenzi wa shirika la kimataifa la kudhibiti nishati ya atomiki IAEA, amesema yuko tayari kuzuru Zaporizhia akiambatana na kundi la wataalam. Algiers. Rais wa Ufaransa Emmanuel Macron ametoa mwito wa kuwapo mkataba mpya na Algeria na ukweli wa kutambua yaliyopita. Hayo ameyahimiza mnamo siku ya pili ya ziara yake katika nchi hiyo ya Afrika ya Kaskazini, ziara inayolenga kukarabati mahusiano. Macron amekwenda Algeria wakati Ulaya ikihangaika kutafuta vyanzo mbadala vya nishati ili kuipa kisogo gesi ya Urusi baada ya nchi hiyo kuivamia Ukraine. Algeria inaongoza barani Afrika kwa kuuza nje gesi na inataka kuitumia hadhi hiyo kuwa na kauli nzito katika masuala ya kikanda. Mnamo miaka ya hivi karibuni kumekuwapo mvutano kati ya Algeria na Ufaransa, mkoloni wake wa zamani aliyeitawala Algeria kwa miaka 132. Akizungumza Ijumaa, Macron alisema anataka ukweli juu ya maovu ya ukoloni huo uwekwe bayana, vinginevyo hakuna hatua itakayopigwa katika uhusiano wao wa sasa na wa siku za usoni. Rabat. Morocco imemuita nyumbani balozi wake nchini Tunisia na kuahirisha kushiriki katika mkutano wa Kiafrika wa uwekezaji kudhihirisha malalamiko yake kwa hatua ya Tunisia kumpokea kiongozi wa vuguvugu la Polisario. Vuguvugu hilo linapigania uhuru wa Sahara Magharibi, eneo ambalo Morocco inadai ni himaya yake. Mkuu wa Polisario Brahimi Ghali, ambaye pia ni rais wa jamhuri iliyojitangaza ya Sahara Magharibi, alipokelewa kwa mazungumzo na rais wa Tunisia Kais Saied na anatarajiwa kuhudhuria mkutano wa uwekezaji kati ya Japan na Afrika. Katika tangazo lake lililochapishwa jana Ijumaa, Morocco ilisema kitendo hicho cha Tunisia ni cha uhasama na kimehujumu uhusiano wa kidugu ambao umekuwapo baina ya nchi hizo mbili. Hii siyo mara ya kwanza ziara ya Brahimi Ghali kusababisha mvutano wa kidiplomasia, kwani Morocco ilikuwa na mzozo wa mwaka mzima na Uhispania baada ya nchi hiyo ya Ulaya kumpokea Ghali kwa matibabu ya uviko. Mwisho wa taarifa hii ya habari za ulimwengu, moja kwa moja kutoka DW mjini Bonn.
DW Dunia Yetu Leo Asubuhi.
Naam, na katika sehemu hii tutakufahamisha mapya yaliyojiri Angola kuhusiana na uchaguzi wa rais. Kule Kenya, jumla ya familia 2500 kutoka eneo bunge la Saku katika jimbo la Marsabit zimepoteza makazi yao baada ya kuzuka kwa machafuko ya kikabila. Na michezoni utasikia kuhusu ligi kuu ya Ujerumani.
Allianz Arena hivi sasa umekuwa uwanja ambao timu zinaogopa kwenda pale. Ukienda pale kimchezo mchezo, huenda ukapokea kipigo kama matatu manne hivi.
Naam, bila shaka uko nami John Juma. Dunia yetu inaanzia nchini Angola kujua yanayojiri hadi kufikia sasa kuhusiana na uchaguzi wa rais uliofanyika Jumatano wiki hii. Daniel Gakuba anatujuza zaidi.
Tume ya uchaguzi ya Angola imetangaza hapo jana kuwa chama tawala nchini humo MPLA kimepata asilimia 51 ya kura zote, na kutokana na matokeo hayo chama hicho kimejitangazia ushindi. Hata hivyo, chama kikuu cha upinzani UNITA kimeyakataa matokeo hayo. Kulingana na tume ya uchaguzi, chama hiki kilipata asilimia 44.5 ikiwa ni baada ya asilimia 97 ya kura zote kuhesabiwa siku ya Alhamisi. Msemaji wa chama cha MPLA Rui Falcao aliwaambia mkutano na waandishi wa habari mjini Luanda jana jioni kuwa kwa mara nyingine chama chao kimepata ushindi wa kutosha kuweza kuiongoza nchi bila matatizo yoyote. Kwa upande mwingine, mwenyekiti wa UNITA Costa Junior akizungumza na waandishi wa habari kwa mara ya kwanza tangu siku ya uchaguzi alitupilia mbali alichokiita tofauti ya kikatili baina ya majumuisho yao ya kura na yale yaliyotangazwa na tume ya uchaguzi. Amesema hana shaka lolote kwamba MPLA haikupata ushindi na kwa hivyo UNITA haitambui matokeo hayo ya awali. Huu ni uchaguzi wa kwanza wa Angola ambapo chama tawala kimepata ushindani mkubwa kutoka chama cha upinzani. Wachambuzi wanahofu kuwa ikiwa matokeo haya yatafuatiwa na ubishani, hali hiyo inaweza kusababisha vurugu kubwa miongoni mwa vijana masikini na waliokata tamaa ambao wengi wao walikichagua chama cha UNITA. Kiongozi wa chama hicho Costa Junior amewataka vijana hao kuendelea kuwa watulivu na kwa sehemu kubwa wameitikia wito huo wa amani, isipokuwa tu kwa visa vichache vya maandamano ambayo yalitawanywa na polisi kwa virungu na gesi ya kuwasha.